Mshale wa kuhesabu sekunde ulikuwa unakaribia kutamatisha saa 6 na kuingia kwenye safari ya saa 7 za usiku. Sebuleni kulikuwa na watu wawili wakiwa na nguo zao kamili hadi viatu vyao. Walikuwa wametoka safari ya nje ya mkoa, hivyo bado walikuwa kwenye mazungumzo yao ya kawaida kuhusu safari yao hiyo iliyokuwa imewagharimu zaidi ya saa 8 kuikamilisha. Maongezi yao yalikuwa mwishoni na mmoja alikuwa anajiandaa kuinuka ili aondoke na kumwachia mwenzie nyumba yake. Uhali gani mwana SimuliziClub? Karibu katika simulizi mpya ya Chaka Bovu. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia namba za simu 0758 57 36 60. SimuliziClub tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama SimuliziClub. Usisahau kutufollow. Na hapa YouTube tunakusisitiza kusubscribe na kubonyeza kwenye alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata simulizi zetu kila tunapo upload. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Wasiliana na SimuliziClub WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Kama ulifuatilia simulizi ya Ngoma Ngumu, basi una kila sababu kufuatilia simulizi hii, kwani huu ni mwendelezo wa simulizi ya Ngoma Ngumu. Karibu sana SimuliziClub. Ni wewe uliyegonga chini kwa viatu? Zuki Gado almaarufu kwa jina la Miguu ya Kuku alimuuliza Dodi Danga. Sijafanya lolote la kutoa sauti, Dodi alikataa huku akimtazama mwenzake kwa makini mkubwa. Alianza kuiona sura tofauti na aliyokuwa akiiona muda mfupi uliopita, sura ya umakini na utahadhari. Vimegonga tena, Zuki alisema huku akimwashiria mwenzake atulie bila kujibu. Watakuwa wageni wako bila shaka, Dodi alimwambia. Lakini sikuwategemea na sina taarifa zao, Zuki alijibu huku akigusagusa sakafu yake kwa viatu. Alikuwa akigusa kwa namna ambayo kama ungelimtazama usingeelewa dhamira yake ilikuwa ni ipi, lakini yeye alijua alichokuwa anakifanya. Basi una zawadi ya kushangaza, Dodi alisema huku akivua koti na kuliweka kando. Akabakiwa na shati jeupe na suruali maridadi iliyobanwa vyema kiunoni kwa mkanda wa ngozi. Tai nayo aliona haina umuhimu, akaivua na kuweka kando. Bado itakuwa imetoka kwa watu wa kushangaza pia, Zuki alisema huku kile ambacho miguu yake ilihangaikia hatimaye kilifanikiwa. Pale alipokuwa amekanyaga kulikuwa na mlango wa kasiki ndogo, na vile alivyokuwa akikanyaga ndivyo mlango wa kasiki ulivyokuwa ukifunguliwa. Chukua maua ya kumwagia wageni kama itahitajika kwa karimu, Miguu ya Kuku alimwambia Dodi, ambaye alikuwa akimtazama na kushangaa namna ambavyo mwenzake alikuwa na ujuzi wa kuhifadhi silaha kwa namna ya ajabu. Hii nayo ni mpya kwangu, alikuita Miguu ya Kuku. Hakukosea, akili nyingi sana, Dodi alisema huku akipokea bastola moja iliyojaza risasi, akaiondoa salama na kusimama. Mwanaume husifiwa na vimada vyake, mwanaume hasifiwi na rijali wenzie. Miguu ya Kuku alidhihaki sifa alizopewa huku na yeye akiinuka na bastola yake akaipachika kiunoni, mikono yake ikabaki kuwa huru. Kamanda anatoa sifa akiwa na pesa zako mkononi. Rijali mwenzio anakusifia hata kama mkiwa mmeshinda njaa pamoja. Sifa yake ni ile ile ya moyoni kabisa, Dodi alisema huku macho yake yakihama kutoka kwa Zuki na kugota mlangoni. Masikio nayo yakazidi kusikia nyayo za mtu akiwa anazidi kukaribia mlango. Bila shaka huyo mjinga hajafundwa namna ya kumnyetia sungura. Ngoja apigwe chenga za tobo akawasimulie wenzie, Zuki alisema huku na yeye akiugeukia mlango wake ambao alikuwa ameupa mgongo hapo awali. Wengine hujiamulia kwa uwindaji bila suna. Matokeo yake anaenda kuwinda na viatu vya mpira majira ya kiangazi, Dodi alisema. Ngoja sasa jua alichemsha viatu vyake, pengine ataelewa kwa nini Wasukuma waliamua kuita viatu hivyo kwa jina la saa sita utanikoma. Zuki alijikazia kijembe cha Dodi, na wakati huo huo mwili wake mwembamba ulikuwa kwenye safari ya mwendo kasi kutoka pale alipokuwa amesimama kuelekea upande mwingine kwa namna ya kuruka sarakasi safi ambaye ni yeye pekee alielewa namna ya kuiruka. Wakati huo huo Dodi naye alikuwa anaruka na kutoa nyuma ya sofa na kujipa ngao nyuma ya mgongo wa sofa. Nyuma yake alisindikizwa na risasi nyingi zilizotokea mlangoni, huku mlango ukisambaratika kwa pigo moja la bomu lisilo na madhara makubwa. Wakati Dodi alipokuwa akirukia nyuma ya sofa, mkono wake mwepesi ulikuwa umefanikiwa kurusha risasi moja ielekee mlangoni na ilifanikiwa kutenda ilichoagizwa.
Ikatoa vyema kwenye bega la bwana mmoja ambaye ndiye alikuwa fundi wa kutega bomu la kuvunjia mlango. Licha ya risasi hiyo kuacha madhara kwa mtega bomu, lakini jamaa zake watatu walifanikiwa kusonga mbele na silaha zao mkononi. Kituo chao cha mazoezi ya kutupa risasi kikawa ni mbele sebuleni kwa Zuki Gadu, ambaye wakati huo alikuwa nyuma ya kabati la vyombo. Ndani ya dakika 3 alizotumia wageni kujikaribisha pale sebuleni, kila kitu kilikuwa kimeparaganyika ovyo. Vyombo vilipasuliwa, vioo vilipasuliwa, sofa na makabati yaliachwa yakiwa na matundu mengi yasiyo na idadi, huku sebule nayo ikifura kwa harufu ya baruti ya risasi. Wageni wale licha ya kutumia dakika 3 kuchakaza sebule ile ya Zuki Gadu, lakini hakufanikiwa kusikia sauti wala mguno wa maumivu, licha ya kwamba macho yao yaliona dhahiri watu wawili wakiruka na kujificha sehemu ambazo wao walizizingatia zaidi wakati wa mashambulizi yao. Ijapokuwa hakusikia sauti hizo, lakini kwa mashambulizi yao waliamini wameweza kuwamaliza waliokuwa mle ndani. Mmoja ambaye alionekana kwa kiongozi wa genge alitoa ishara ya mluzi kwa wenzake. Alipohisi wanamtazama, akainua mkono wake wa kushoto huku akiwa amekunja ngumi na akakunja vidole viwili na kuvisimamisha wima. Akachezesha mkono wake mara mbili kuelekea kulia, ambapo kulikuwa na kabati waliloamini limemhifadhi mmoja wenyeji wao. Kwa ishara ile wenzake walielewa ni wao walitakiwa kuelekea kule. Yeye akaanza kupiga hatua kuelekea nyuma ya sofa. Ghafla giza likatawala, na hapo ndipo ulipozuka mtafutano usio na mfano wa kusimulika kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna matukio yaliyotokea kwa wakati mmoja. Baada ya sebule kukumbwa na giza zito, wageni walijikuta wakifanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Walianza kugawanyika na pia silaha zao zikaendelea kutoa risasi. Wakati huo huo, wenyeji walighairi kujitokeza kwa sababu moja ya kiufundi. Wote walisikia vishindo vya wageni wao kugawanyika, na baada ya taa kuzima pia walisikia milio ya risasi ikiwa inapishana, na wakati huo huo nyayo za wageni ziliendelea kupishana. Wenyeji walielewa wale mabwana walikuwa wanafanya nini. Naam, walikuwa wanacheza mchezo wa zigzaga kwa nia kumpoteza adui ambaye hadi wakati huo walijua yupo hai ndani ya nyumba ile. Kwa kuwa hawakujua yupo upande gani, waliamua kupishana huku wakirusha risasi kwa mpangilio maalum. Walijilinda na kumnyima adui kuwasoma namna walivyojipanga. Kwa wageni ile ilikuwa mbinu nzuri kwao, lakini kwa wenyeji ile ilikuwa ni njia rahisi sana, na ushindi wake ulihitaji akili ndogo na yenye madhara. Mchezo ule walijua namna ya kucheza. Yes, wakati wageni wakiendelea na mbinu yao, lakini dhahiri akili zao hazikuwa sawa sawa. Walijihami na akili ikawa inawaza madhara zaidi kuliko kuiamini ile mbinu ya kivita waliokuwa wanaitumia. Muda mfupi baadaye akili yao ikapokea kile walichokuwa kikihofia: mlio wa risasi. Wageni walipokea mlio wa risasi ambao walikuwa na uhakika haukutokea kwenye silaha zao, na hata uelekeo ulikotokea ni tofauti na pale walipokuwa. Wakati bado wakiwa hawajui ni kitu gani cha kufanya, mlio mwingine ulisikika, na wakati huu ilikuwa ni karibu zaidi na walipokuwa, lakini hakutambua ni sehemu gani hasa ambayo risasi ile ilitokea, bali walibaki na ukweli kwamba mpigaji alikuwa karibu yao. Kosa likafanyika. Wageni walifanya kosa la kiufundi pasipo wao wenyewe kujua. Wakagawanyika huku wakitaka kuiweka ile sebule kwenye himaya yao kwa kujigawa kwenye kona tatu za ile sebule. Risasi nazo hazikukoma kutoka kwenye bunduki zao, lakini hawakujua wanapiga kitu gani. Wakati wao wanagawana kona, wakati huo huo kuna mwanga kutoka kwenye bastola ya mtu ulionekana pale pale kutoka pale walipokuwa, na sauti ya mlipuko kafuata. Wakajiona washindi, wakajikuta wote wakishambulia pale. Bahati mbaya kwao, walijikuta wakishindiliana risasi wao kwa wao kulingana na namna walivyokuwa wamesimama na namna walivyokuwa wameinua mitutu yao kushambulia mtu ambaye alikuwa yupo katikati yao. Hakujua kosa ni wao kujigawa mara tatu na kisha kulenga sehemu moja, na shabaha zao zikakosa walengwa na zikaishia kupitiliza na kuangukia milini mwao. Na hiyo iliwakuta wawili kati ya watatu. Mmoja alikuwa upande salama na hata risasi yake haikuwa na madhara zaidi ya kugonga ukuta kwenye kona ya upande wa pili. Mwanga ukarejea sebleni. Kulikuwa na watu wanne. Wawili walikuwa chini bila uhai na wawili walikuwa wamesimama wakitazamana kwa macho na mitutu ya bunduki zao ikitazamana. Mmoja alikuwa mwenyeji na mwingine alikuwa ni mgeni wa nyumba ile. Bado una risasi za kutosha, vita tuendelee? Mwenyeji aliuliza, na wakati huo huo mgeni akaweka jaribio la kuruhusu risasi itoke, lakini sauti ya nyundo kugonga ilisikika. Ilimaanisha risasi haikutoka na haikuwa kwenye chemba wala kwenye magazini. Siku nyingine jifunze kuweka akiba, kula kumaliza ni kubaya sana, mwenyeji alisema, na kuacha risasi mbili mfululizo zilizoenda kutoa kifuani kwa yule mgeni wake ambaye alikuwa anajiandaa kuingia kwenye mapambano ya ana kwa ana, mapambano ya ngumi. Mwisho wa sehemu ya kwanza. Usikose sehemu ya pili.